Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Block Media, karibu katika kipindi chetu cha kilimo cha umwagiliaji, na ninayekuletea kipindi hichi ni mimi Belinda Ismail. Nitakupa maelekezo yote ya kilimo hichi cha umwagiliaji. Kaa nami.
Hii mzizi natafuta juu, haitafuti chini. Hii mzizi inatakiwa iende chini ikatafute chakula. Ishapata chakula ndio hii mimea inapata ya. Kwa hiyo kabla ya kunani unaandaa eneo lako, ushaandaa, ushamwagilia vizuri, unakuja una umeshaiandaa sasa ile sehemu. Sehemu kubwa baba yako kakupa kakupiga kwanza, ni kitu ambacho kinadharaulika kwa vijana. Kwamba leo nikiona mimi nafanya kazi hii kwanza, yani kuna hadhi nimejishusha, sababu ukitaka kuanza kuingia kwenye kilimo lazima kwanza ujishushe. Usijifanye kwamba timamu, ukifanya timamu hii uwezi. Unaona? Lazima ujifunze kwamba yani ujishushe. Kwa mfano kwamba hapa nafanya hii kazi. Ninapofanya hii kazi ndio nitapita hivi. Wewe kuna wengine wanapitaga hapa hivi, wewe unaingiza, lakini unajua unachofanya wewe. Hivi wewe unakaa kuanzia asubuhi hapa unaingiza nini? Naangalia hapa. Lakini mwenye anajua siri ya kilimo ni anayefanya. Inawezekana ukakutana na changamoto kama hiyo. Wewe acha kukaa hapa, twende tukaanzishe ingine, lakini unasikiliza wazo lako uliloanza nalo kwamba nilianza hapa, natakiwa nifikishe, nitimize malengo yangu kwamba nilianza hapa padogo, inatakiwa kabla sijaingia kule pakubwa, inatakiwa nianzie hapa padogo niende. Unaweza ukaanza na kilimo ya bei rahisi, ukaja ukaingia kwenye kilimo cha bei kubwa. Sababu huwezi kuanza hapa leo kubwa pap, lazima uanze chini.
Ndio.
Kichwa yake kama mimi kichwa yangu ipo kwenye kilimo, mwingine yupo kwenye ufugaji, sababu mimi nipo hizo sehemu mbili, cheza na hizo sehemu. Mwingine yupo kwenye kilimo, kwenye ufugaji, lakini zote mimi nimeingia kwenye damu. Sasa unaweza ukamshauri mtu kwenye kilimo na nani yake ipo kwenye kilimo, mpoteza.
Mm.
Utamleta kwenye kilimo, lakini hata ipenda, kwa sababu kazi ni kuipenda. Kipenda kazi yangu leo, ile kazi lazima itaonyesha matunda. Lakini kama siipendi, nakuja kuotesha kwa sababu nafuata mkumbo, itaharibika. Kilimo ina changamoto. Na kilimo ni vitu viwili ambavyo inaweza kukuangusha ikakutoa. Na pia kilimo inatakiwa ujifunze shambani. Sababu kilimo isipokuangusha wewe huwezi jifunza. Wewe ukipata tu, sasa ukipata inatakiwa ukimbie usirudi tena shambani. Unataka kujifunza inatakiwa urudi shambani upige ile jinsi ya kuingia kesho shambani. Mimi wito wangu nawapa wale ambao wapo mtaani, jifunze kilimo na ufugaji.
Pale ambapo kuna nani, kuna nini kama mbolea, kuna natumia au gharama yoyote kubwa zaidi hapa kuweka mbolea, mfano maji au dawa, zinahitaji dawa au mbolea?
Unajua pia ardhi ni tofauti. Kuna ardhi zingine haina mbolea. Itakugharimu wewe tumie mbolea za asili au mbolea za chumvi au mbolea hizi za dawa za kupulizia. Itakugharimu kivipi? Leo nimeotesha hichi hapa kitu hakiwezi kukubali kutokana na ardhi. Sasa nitafanyaje? Lazima nitumie plan B. Badala ya kununua mbolea nitakuwa nazipandia pale. Na changamoto hii hapa kwa upande wa salad hizi hazina changamoto kubwa kwa sababu hizi hauwezi piga dawa. Unaona?
Ina dawa yake maalum lakini.
Yaani hauwezi piga dawa, ni mboga ambayo hata mwenzetu anapenda kutumia kwa sababu ni mboga ambayo haitumii dawa yani.
Ah, kwa hiyo sasa kumbe naniliu hii soko la hii mboga inatokana na ujio wa watalii.
Spinach, lettuce, ndio. Asilimia kubwa sio Afrika, ndio maana tunapenda kwa shauri wa Afrika nao wapate kutumia nani salad au lettuce, kwa sababu tumegundua kitu kikubwa wenzetu kwa nini wanapenda kukitumia hichi kitu ni kwamba vitu ambavyo havipigwi dawa.
Watumiaji sana.
Sisi tunaangalia sijui saru, mnavu, sijui roshu, figiri, sijui machinese ni tofauti.
Kwa hiyo hivi vinalimwa tu havipigwi dawa tofauti na hizi mboga zingine.
Kwa mfano kama hizi salad, pak choi na spinach ni vitu ambavyo unaweza ukailima alafu haitumii gharama kubwa, haitumii dawa kwa ujumla. Yaani unaweza usipige dawa kabisa, ukamwagilia tu ukaweka mbolea ukala.
Na ikakuwa tu vizuri.
Mdudu ashambuliwi kwa wingi. Sasa mtu anasema, mimi namshangaa sana mtu anasema kazi hamna. Kazi ipo. Kazi ni wewe. Kazi ni hizi mikono ulizopewa, miguu na kutembea. Ukiniambia leo kazi hamna, kazi hamna, wakati unaweza pale inakuta unalia eneo moja kubwa, alafu baba amelima maji kila kitu mama. Ina maana nikimfuata mama yangu leo, baba yangu kwa mfano, maana mimi sijamfuata yote, nimetoka nikapambana zangu nikapata mpaka nikapata hapa, sio kwamba nimeelekezwa maisha. Ipo.
Hivi leo nikamfuata mama nikamwambia mama, na fani kidogo nimeenda kusoma shuleni. Sasa nyingine sasa tunaenda shuleni tunaenda kukaa tu huko. Unakuta unamwambia mama, na plani nataka kulima mboga. Takuuliza mboga aina gani? Naomba nitembee kabla hujalima ili unatembea sasa kwa wataalamu. Je, soko ili hii kitu unataka kulima kwa mfano kama lettuce.
Lettuce.
Lettuce nitalima soko lake nitalipataje? Kwa sababu usilime kitu hauna soko.
Ndio.
Utakuta unapata hasara. Utapataje soko? Naenda pale. Unazunguka zako, unapoteza siku moja kwa ajili ya kuzunguka. Isiwe siku ya hasara, siku ya faida. Natembea zako pale soko kuu mjini pale, natafuta masoko nafuatilia. Kaka, wewe shilingi ngapi? 300. Oh, si kama ni mdada sasa hivi. Bro, hii shilingi ngapi inauzwa? Atakwambia si shilingi 300. 300. Je, mimi naweza kukuotesha hichi na kukuletea wewe utanunua kwa ni kidogo? Atakwambia ndio. Unazo? Ya ndio. Sasa unarudi nyumbani, ushapata wazo kwamba soko lipo pale fulani, unakuja unailima. Ushamaliza kulima, unapeleka tayari umeshapata hela. Na kabla hujalima, tafuta ushauri pia kwenye ulimaji, kwa sababu unaweza ukaja tu ukalima from nowhere.
Mwisho wa kipindi chetu cha umwagiliaji ndo umetamatisha. Ulikuwa nami Belinda Molel na tulijifunza mambo mbalimbali na kulima aina mbalimbali za mboga.